Chips. Alafu unaambiwa supu chapati mbili. Ndio tunachofanya, supu chapati mbili.
Labda niliona hali ya hewa inawezekana kidogo ingewarudisha nyuma mashabiki wa Yanga, lakini mmeweza kujitokeza kwa wingi kusupport timu yenu. Wale ambao walikuwa wako nyumbani hawakuja, unawaambia nini?
Hawajiamini, sisi tunajiamini. Sisi tunaipenda Yanga na sisi ndo wananchi.
Kubwa kwamba tulishajua kuna starehe. Tulijua kuna starehe taifa, na ndio maana tumekuja taifa bila kujali mvua. Tunajua kwamba timu yetu tunajua imekamilika kila idara. Hatuwafunga kwa kubahatisha blaza. Tuna press, tunapiga pasi zinavyostahili na tunawafunga. Hadi wao wanapigana. Ushakuona Waarabu wanapigana wenyewe kwa wenyewe? Leo wamepigana pale ndani Waarabu.
Wamepiga bomu moja
Wanapiga bomu moja jana, bomu moja hiyo Yanga Afrika.
Yanga Afrika inaupiga mwingi. Yanga Afrika anacheza mpira viwango. Maneno alisema Asumani Kazi, anasema mimi ni mpenzi wa Simba pamoja kwamba nilikuwa refari, ila Yanga Afrika mchezaji mmoja mmoja ana ubora, hawezi kufanana na Simba. Wewe kiwango alichoonyesha Yanga ni aina mpira unaochezwa duniani, sio mpira unaochezwa hapa duniani. Watu wanakufunga, hawa defense wanaenda kushambulia. Unajua ushaikuona kitu kama hicho? Yanga tunajiamini, Yanga tuko bora. Mheshimiwa, tukutane finali.
Kwa inavyosemekana kwamba leo hii nyie hamkuja kuangalia hela za mama, nyie mlikuwa mtaka pointi tatu.
Sisi tulikuwa tunahitaji pointi tatu muhimu tu. Hela za mama zani, hata mimi naweza kumrudishia. Ila mama yetu tunampenda sana. Hongera zake, tunaomba mama aendelee kusimama. I love you mama.
Kwa milioni 10 za mama mnamwambia nini sasa hivi kupitia Manara TV?
Tutazipeleka kwenye huduma za kijamii kama tunavyofanya Yanga Afrika. Yanga Afrika tunachangia huduma za kijamii katika nchi yetu. Tunatambua mama ana umuhimu na sisi tunasema mama tutakusapoti kwa nguvu na mali.
Je, unavyoona mna nafasi ya kuingia hata finali au nusu?
Kiongozi, tukutane finali. Tukutane finali. Haina mpira huu ni wa ubora kwa kiwango kikubwa. Tukutane finali kiongozi wangu.
Finali.
Tukutane finali.
Okay,
Yanga Afrika ni timu yenye kiwango. Yanga Afrika inatisha. Soka umeliona soka mheshimiwa. Sio kama nakusimulia, nasimulia kitu ulichoona. Yanga wanajiamini, Yanga wanacheza mpira wa kisasa, Yanga wana process. Yanga hawategemei mchezaji mmoja. Ndio maana tukamwambia Faisali kaa pembeni. Yanga Afrika tunaweza.